Wa Channel 10 sasa ni udondozi wa magazeti yaliyotufikia mezani kwetu, na naanza na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa kabisa katika gazeti hilo linaandika mpango wa elimu bure wafanikiwa kwa 100%. Huo ni utafiti wa Haki Elimu kwa mujibu wa gazeti hilo. Safari ya kuondoa malori da ya Iva na Chadema ya banwa yenyewe ya vimba, uchaguzi kurudiwa, washauri wa kufuata taratibu sheria. Dr. Shein anasema viongozi CCM elezeni mafanikio, asema wakiwa kimya wapotoshaji watasambaza uongo. Huyu ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein. Pichani pia anaonekana akipata maelezo kutoka kwa waziri wa ardhi, makaazi, maji na nishati Salama Abu Talib wakati alipofika kijiji cha Ngomeni kuangalia usambazaji wa umeme katika kijiji hicho. Haya, polisi mjini Magharibi yatia mbaroni 7. Hilo ni gazeti la Zanzibar Leo. Uhuru ukweli daima linaandika kuhusu uchaguzi wa wabunge Afrika Mashariki. Wasomi wanasiasa waikosoa Chadema ni kwa kuendekeza ubinafsi, kutozingatia sheria na jinsia. Haya, habari nyingine nasema Kamanda Sirro awataka watuhumiwa wa dawa za kulevya salimishe, ni wale waliotajwa na RC Makonda. Haya, watuhumiwa mauaji ya Dr. Mvungi wakiri kushiriki tukio hilo. Majira linaandika, hili ni gazeti huru la kila siku. Uchaguzi wa bunge Afrika Mashariki kala moto, washindi CCM wapatikana, Chadema ngoma nzito, walalamikia figisu, Makongoro Nyerere apigwa mweleka, spika hakuna viwango vya wagombea. Haya, mashahidi 30 kutoa ushahidi kesi ya mauaji ya Dr. Mvungi. Huyu alikuwa marehemu, alikuwa mjumbe wa tume ya mabadiliko ya katiba na mhadhiri wa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Haya, Magufuli amwapisha Kitila, Mkumbo na wenzake Ikulu. Fikra ya kinifu Mtanzania lenyewe linaandika elimu bure imekwama, ni kwa mujibu wa Haki Elimu. Shilingi 100,000 hadi 150,000 kwa mwezi haziwezi kutatua matatizo ya msingi. Haya, ubunge Afrika Mashariki giza nene, ndivyo linavyoandika gazeti hilo. Kuna habari picha hapa inamuonyesha spika wa bunge Job Ndugai akitazama simu yake wakati akisubiri matokeo ya uchaguzi wa bunge la Afrika Mashariki. Kwa mujibu wa taaluma ya uandishi wa habari, picha hii inaweza kukujibu maswali 1000 namna ilivyopigwa. Sauti ya Watu Tanzania Daima lenyewe linaandika Chadema kuliburuza bunge kortini, ayo wapinga Wenje, Masha kupigiwa kura za hapana, chuki za tawala wa bunge CCM Ukawa. Haya, elimu bure majanga tupu, ndio linavyoandika gazeti hilo. Haki Elimu ya baini changamoto lukuki, wadau wapinga. Hakuna habari nyingine inasema hapa, joka la zua kizaazaa kwenye daladala. Habari hii kwa kweli si ya kawaida. Hii inasema taharuki ilizuka ndani ya daladala linalofanya safari zake kati ya Kibamba na Makumbusho jijini Dar es Salaam baada ya kuonekana kwa nyoka aina ya chatu na kusababisha abiria kukanyagana wakigombea kutoka ndani ya daladala. Ilikuwa ni juzi saa 6 dakika 40, saa 12 na dakika 45 jioni. Pata nakala yako. Daily News. Daily News linaandika ni kuhusiana na sakata zima la uchaguzi bunge la Afrika Mashariki, lakini lenyewe linaandika sakata la Chadema bunge la Afrika Mashariki laendelea. Haya, wachambuzi waishukia Chadema kuhusiana na wabunge wake waliokosa nafasi baada ya kupigiwa kura za hapana. Mbowe atema cheche hapa kwenda mahakamani. Pichani wateule wapya wa kila kiapo cha uadilifu. Hiyo ni baada ya kuwapa kuanza kutumikia na nyadhifa zao mpya jana jijini Dar es Salaam. Kutoka kulia ni Dr. Leonard Akwilapo ambaye sasa anakuwa katibu mkuu Wizara ya Elimu na viambata vyake.
Profesa Kitila Mkumbo anayekuwa katibu mkuu Wizara ya Maji na Umwagiliaji. Dr. Ave Maria Semakafu yeye anakuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Elimu na viambata vyake. Bwana Silvester Ambokile yeye anakuwa balozi wa Tanzania nchini Afrika Kusini. Bwana Baraka Ruvanda balozi wa Tanzania nchini India, na Bwana Charles Kichere yeye anakuwa ni kamishna jenerali mpya wa TRA. Haya, kuna habari nyingine hapa chini. Waziri aamuru wafugaji walioingia na kuingiza mifugo yao kinyume na sheria katika hifadhi za misitu na hifadhi za taifa kote nchini kuondoka mara moja. Michezo, habari kubwa kabisa inasema makamu wa rais aibariki Serengeti Boys akiiaga jana kwa safari ya kwenda nchini Morocco itakakokita kambi ya mwezi mmoja kujiweka sawa kwa tayari kwa fainali za Afrika mwezi ujao nchini Gaboni. Pichani yuko pamoja na timu hiyo akiwa na waziri mwenye dhamana ya michezo Dr. Harrison Mwakyembe. Haya, kuna habari nyingine inasema chama cha mchezo wa riadha cha mchezo wa ridhaa wa wavu taa kimezindua programu maalum inayolenga kufanya vyema kufuzu michuano ya Olimpiki ya mwaka 2020. Haya, washindi wa medali mbalimbali katika michezo ya Olimpiki chini ya habari hiyo ya TAVA. Washindi wa medali mbalimbali katika michezo ya Olimpiki kushiriki mbio za kifimbo cha Malikia kinachotarajiwa kutua nchini Jumamosi. Washindi hao wamo Philbert Bayi, Gida Misishanga na Samsoni Ramadhani. Tanzania Daima michezo. Mama Samia ajitwisha deni TFF. Haya, hatimaye Yono waliachia basi la Serengeti Boys, ndivyo linavyoandika gazeti hilo. Kikosi cha Paa Morocco waahidi kuipigania nchi. Mtanzania, ukata unavyozibeba Simba, Yanga, Azam kimataifa. Haya, pichani Serengeti Boys, hiyo habari yake tumeshaiona gazeti hilo pita. Idrisa Sultani anakwambia nitaoa hata wa zamani. Komediani huyo bwana. Haya, kwenye kibonzo hapa. Dada huyu sina hakika kama ni mwanafunzi ama ni mhudumu wa baa ama ni mhudumu wa sehemu gani, lakini maongezi yao yako hivi. Huyo dada kasuka nywele zake pale nzuri kabisa rasta. Napenda mwanamume aliyepita chuo kikuu, anamwambia jamaa. Jamaa anamjibu basi mimi zaidi. Dada anaendelea, kuna zaidi ya chuo kikuu? Jamaa anamjibu, mimi napita chuo kikuu sababu naishi Changanyikeni. Kwa hiyo anapita zaidi ya chuo kikuu. Maneno hayo. Haya, Majira. MC Aja waja wakilia, ndivyo linavyoandika gazeti hilo. Haya, kuna habari picha hapa inamuona mchezaji, inamuonyesha mchezaji wa Manchester United Marouane Fellaini. Haya, akienda chini sambamba na Mason Holgate wa Everton wakati timu hizo zilipokuana ndani ya Old Trafford juzi na kutoka sare ya kimoko kwa kimoko. Haya, michezo Uhuru linaandika Mkude ajibu watoswa Simba, ndiyo habari kubwa kabisa. Haya, ukata waitafuna Yanga, ndivyo inavyoandika gazeti la Uhuru. Zanzibar Leo, ujenzi wa viwanja vya tumbaku. Ujenzi viwanja vya tumbaku, sio ujenzi wa viwanja vya tumbaku, ni ujenzi viwanja vya tumbaku. Wizara yatoa ufafanuzi. Haya, Yanga yataka uungwaji mkono. Hii picha kama imejirejea katika gazeti tuliyoiona. Habari Leo linaandika Serengeti msitarajie miujiza, ni kauli yake makamu wa rais Samia Suluhu Hassan alipokuwa anawaaga vijana. Wamependeza kwelikweli, wamepiga suti maridadi kabisa za kimodo hizo wanaitaga wenyewe vimodo, na ukiviangana visuruali vyao vya kimodo vingine hapa vile vile, safi sana, wamependeza kweli vijana. Haya, Mwakyembe ataka sakata la TFF, mamlaka ya mapato Tanzania liishe. Haya, mwamuzi apigwa, mechi yavunjika huko Arusha. Bingwa linaandika Yanga mpya. Haya, Simba kusaka pointi 15 za jasho na damu. Haya, ukurasa wa mwisho wa gazeti hilo linaandika acha zako. Huyu ni Rio Ferdinand, Beki nguli wa zamani wa Manchester United akicheza Old Trafford Theatre of Dreams pale miaka 12, amembwatukia Mourinho kwa tabia zake za kidikteta, na hii baada ya kumbwatukia dogo Luke Shaw katika mechi yao na Everton, ambapo alisema hadharani kwamba alicheza vibaya. Amesema si tabia nzuri na ameambia aache tabia, akome, na amekuwa na tabia kurofishana na wachezaji tokea Madrid, Chelsea, sasa amelianzisha pale Old Trafford. Haya, twende gazeti la Spoti Leo. Spoti Leo linaandika Msuva awajaza upepo Yanga Sports Club. Haya, Ibrahimovic mguu upande Man United. Haya, niliwafunga Simba Bukoba sababu nawadai fedha zangu. Huyu mchezaji huyu aliyefunga aliwafunga alikuwa mwana hasira huyu, safi sana. Haya, Ibrahimovic aitega Man U. Haya, Miss World awamea Gibraltar. Huyu ni mrembo aliyetoa taji la Miss World mwaka 2009, Karen Lopez amechaguliwa kwa meya wa Gibraltar. Huyu binti kama unakumbuka alitoa taji hilo nchini Afrika Kusini. Ametumia fursa aliyoipata na kujiendeleza kimaisha, hatimaye kuingia katika siasa na kuwa mtu fulani katika ngazi za kisiasa. Mtazamaji wa Channel 10, mpaka hapa mimi nahitimisha kipindi hiki cha Asubuhi Njema kwa siku ya leo.